Mara nyingi leo utakuta katika misikiti mingi katika miji yetu, na hili ndio jambo ndio tumeliona toka kufunua macho kwamba sijida za sahau katika sala ni za aina ngapi? Moja tu, nayo ni kabla ya kufanya nini? Kabla ya kutoa salamu, kwa kosa lolote lile litakalokuwa, ikiwa la kuzidisha, ikiwa kosa hilo la kupunguza, ikiwa kosa hilo la kuchanganyikiwa, akawa mtu ana mashaka lakini kauli yenye nguvu anayo katika akili yake, au ikiwa akachanganyikiwa moja kwa moja, utakuta kila siku sijida ndio hizo hizo, ambalo hili jambo linapigana na uongofu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kinachotakiwa nitizamwe kosa lilokuwa limefanyika, alafu ndiyo itasujudiwa nini? Itasujudiwa sijida ya kusahau. Basi ndio hivi ndivyo inavyotakiwa, yani mtu kwa maana akipunguza kitu katika sala hifadhi, sijida zake sahau zitakuwa kabla ya kutoa nini? Salamu. Akizidisha kitu katika sala, sijida zake sahau katika sala itakuwa baada ya nini? Salamu. Na atakapokuwa kachanganyikiwa, hajui ya tatu au ya nne, lakini akawa na kauli ambayo kwamba ina nguvu katika akili yake, yani katika mawazo yake, atajenga katika ile kauli yenye nguvu, lakini sijasahau zitakuwa wapi? Zitakuwa baada ya kisha kutoa nini? Ya kisha kutoa salamu, baada ya kisha kutoa salamu. Yani hifadhi wakati gani sijida zitasujudiwa za sahau baada ya salamu, na wakati gani zitasujudiwa kabla ya nini? Kabla ya salamu. Hilo jambo ni hifadhi.